Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hiki kivideo ambacho Hamisa akaweza kukiposti. Nimekwambia leo bwana, mimi niko na Hamisa hapa, ameposti vitu vingi sana. So na mimi sitaki kuacha hata kimoja, au sio? Nitahakikisha kwamba nakusogezea vyote. Hapa bwana Hamisa ameposti video akiwa na slay slay hapa na nini. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kila mmoja anaongea lake, na mimi nikasema si mbaya. Wacha niwasogezee wana Together tuweze kuwaona watu wanazungumza nini bwana kwenye haya maoni mengi hivi. Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba hakikisha sipumui wala kwamba hakikisha sipumui wala kunyanyua kichwa, nikifurukuta tu nikandamize kisiguno cha roho. Kwa kifupi niwekee kanyura za kutosha kila kona ya mwili wangu, nisiheme kabisa Hamisa. Yakaja akasema na kweli unajua, na kweli unajua na kupenda, maana unatuharibia sana Aziz Ki wetu. Kwa sababu kwamba tatizo huyo kwamba tatizo huyo unayetaka mpenda yeye anakupenda au mtatumia upendo wako Mobeto, nyota mapenzi ligoma mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, vidada fulani hivi vyeusi vyembamba vina comment kwa makasiriko sana mpaka najiuliza vilikosewa nini? Anasema kwamba vilikosewa nini siku ya uumbaji. So huyu hapa ameangalia kila comment ambayo inamsema Hamisa kwa mabaya, akagundua ni vidada fulani hivi vyeusi vyembamba eti ndo vinavyomtukana Hamisa Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba nakupenda sana we dada, anasema wewe ndo superstar wangu wa mfano wa kuigwa. Yakasema pia kwamba liked by Aziz Ki, peace ya taifa hii ndo sasa zile kwamba peace ya taifa ndo hii sasa, zile zingine tupa kule. Kwa sababu kwamba peace ni zile zimeolewa zimetulia ndani, lakini hii ambayo inatangatanga. Yakasema pia kwamba ana upisi gani sasa huyo, au unaangalia vimakalio vya Uturuki vinakuchanganya. Yakasema pia kwamba relax brother, kila mtu ana priority zake. Yakasema pia kwamba chi huyu akaja akasema you are so gorgeous, siwezi kuishi bila wewe Hamisa Mobeto, nakupenda sana. Huwezi kuishi bila yeye wakati mpaka sasa hivi huko Uyole, mwenzako yuko Dar es Salaam, lakini unaishi na unaishi safi kabisa. Au umewezaje kuishi mpaka umri huu ambao uko mpaka sasa hivi? Kwa sababu ulikuwa hauna bado pia Hamisa Mobeto. Sasa kwamba kitambaa. Okay. Yakasema pia kwamba your face should be printed on dollars. Yakasema pia kwamba hichi, anasema kwamba hichi ndiyo nimepanga kufanya. Kwa sababu kwamba kupitia njia rahisi, okay. Matangazo. Kwa sababu kwamba huyu hapa Hamisa live ndo mzuri kupitiliza zaidi ya kwenye mavideo na picha. Kwa sababu kwamba maliza kazi yako kwanza, mwanamke na nusu, na kuelewa sana baby. Huyu akasema pia kwamba sadakta. Kwa sababu kwamba safi sana Hamisa Mobeto. Huyu akaja akasema tamani hata siku niwe karibu tu na Hamisa, lakini ndio hivyo, uwezo sina. Akasema kwamba Hamisa, watesi wako umewakanyaga kichwani sana, wanasema upunguze utawaua. Huyu akasema kwamba mwanamke mdogo mrembo halafu msafi. Kwa sababu kwamba unafanya kusudi ili uendelee kumchanganya Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema kumekucha bado hujasema wewe. Kwamba eti Hamisa anafanya kusudi ili aendelee kumchanganya Aziz Ki wetu. Unafanya kusudi. Wimbo gani huo? Kuna wimbo fulani hivi nimekumbuka. Unafanya kusudi. Yakasema pia kwamba pole kwa uzuri Hamisa. Yakasema pia kwamba unaamka mapema sana, unaamka mapema sana jamani. Yakasema kwamba tubaluze dada, sisi ndo wale wale. Yakasema pia kwamba hivi mmeanza kuwa kama vibaraka wa na niliu. Yakasema kwamba the best in the game. Huyu akaja akasema yes, bringing in the heat. Anasema of kwamba bringing in the heat on your birthday week. Huyu akasema pia kwamba umependeza sana dada, much love.
Kwa sababu kwamba our body language speaks to me. Yakaja sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba Sagittarius umetunyosha sana isee. Yakasema kwamba beautiful Hamisa. Yakasema kwamba this girl is blessed. Kwa sababu kwamba too hot to handle. Kwa sababu kwamba mashallah wewe ni mzuri bwana. Asimama na Aziz Ki haki ya kuchumbie. Kwa mujibu wa Juma Lokole kwamba Aziz Ki tayari kashapeleka barua ya posa nyumbani kwao Hamisa Mobetto. Kwao bado ni majibu tu ndo yako anasubiriwa, lakini kila kitu kiko clear. Yakaja akasema pia kwamba pacha wangu mimi nakupenda, balozi ni mmoja tu Afrika Mashariki na Kati, Hamisa Mobetto. Yakasema pia kwamba another one. Yakasema pia kwamba mko vizuri. Yakasema kwamba Hamisa uko vizuri. Yakasema pia kwamba wow. Kwa sababu kwamba kama sasa hivi una miaka 30, baada ya miaka 5 itakuwa soko lako limekwisha mama. Huyu akaja akasema kwamba utakaa wewe soko lake likiisha. Kwa sababu kwamba hutoamini mai, Mungu sio mjomba wako. Kwa sababu kwamba Zari ana mingapi na bado ana hit. Kwamba Zari ana miaka mingapi lakini why bado ana hit? Kwa nini yeye Hamisa baada ya miaka 5, yani miaka 35 tu achuje aishe? Wakati Zari ana miaka 42, anaelekea 40, mwaka kesho. Mwaka kesho anakamilisha 43 na nini, alafu bado yuko safi, ana hiti mjini, mrembo hatari. Naona bwana. Yakasema pia kwamba nakuchukia sana Hamisa kwa sababu unajua kuwakera wenzako, nakuchukia kwa sababu wewe upo una akili sana, nakuchukia sana Hamisa kwa uzuri wako, lakini nakuchukia mno jinsi unavyojibrandi uko. Ndio maana una matangazo yako yanaenda vizuri sana.